John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameonyeshwa kukerwa na hiki ambacho kimezungumzwa na DC Goele. Hapa kuna hii hapa taarifa ambayo iliyoko na Zakat Online TV, wao wakaandika DC Goele, watu kupotea sio Tarime peke yake, msiingilie serikali. Utakumbuka pia moja kati ya mtu ambaye anapigiwa kelele sasa hivi kutoweka kwake ni Chonchorincho, umeelewa vizuri, Chonchoriho, of course Chonchoriho. John Heche pia alizungumza kwamba yule ni ndugu yake, umeelewa vizuri, japokuwa ni chama kingine, lakini alikuwa hana matabaka, alikuwa hajajigawa kutokana na labda mlengo wa vyama na vitu kama hivyo. Alikuwa ni mtu ambaye amenyoka, yuko straight up. Kwa hiyo John Heche akasema kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni mwanatarime mwenzangu, lazima nipige kelele. Si umeelewa vizuri. Sasa yeye ni moja kati ya watu ambao wanapigiwa sana kelele hasa huko Tarime kwamba yuko wapi, mpaka zimekuja zile free Chonchorio na vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri. Sasa ameichukua hii hapa taarifa na ameiweka kupitia ukurasa wake wa X na ameandika hivi: vyeo vya zawadi lazima vifutwe. Huyu ni DC wa hovyo kabisa. Mtu ndugu yake ametekwa hajulikani alipo. Wewe ambaye ndio unatakiwa kutoa majibu kwa jina la mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. DC huyu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa maana ya wilaya hiyo ya Tarime, si ndio? Unatoka kuongea mambo ya hovyo hivi. Unaonaje mke wako akitekwa au mtoto wako alafu ukaambiwa hivi? Watanzania, huu ni wakati mwafaka. Tusikubali kuendelea na serikali kama hii tena. Ameandika hivyo John Heche. Ukisoma ujumbe wake utaona namna gani ambavyo umebeba uchungu, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo DC Goele alisema kwamba watu kupotea sio Tarime peke yake, kuna sehemu nyingi ambazo watu wamepotea, kwa maana alimaanisha hivyo, lakini pia akaendelea kwa kusema msiingilie serikali. Umeelewa vizuri. Huyu anasema hao wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wawe na uniform zao za kazini, sio kujivalia hovyo tu. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni watumishi wa serikali, hivyo watumishi wa chama cha siasa, sio watumishi wa chama cha siasa, wanalipwa mishahara na serikali, na mishahara ya watumishi wa serikali inatokana na kodi. Okay, anasema serikali iliyopo madarakani ni kwa ajili ya wananchi wa vyama vyote vya siasa pamoja na wale wasio na vyama. Ndiyo maana mara nyingi imekuwa ikipendekezwa mawaziri wa serikali wasiwe wabunge na wasitokane na wabunge, vinginevyo bungeni itakuwa vigumu kuiwajibisha serikali. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema mpumbavu mkubwa kabisa. Hii kauli haijakinzana na huyo aliyemchagua. Okay. Sawa, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema watu wasiingilie serikali wakati kwa mujibu wa katiba serikali inatoka kwa watu na mamlaka yote yanatokana na watu. Acheni ulevi, akasome katiba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Okay, huyu anasema huyu DC anawajua watekaji ni kina nani. Kwa lugha nyingine DC anasema watekaji ni serikali, kwa hiyo isiingiliwe, maana yake iachwe itekeleze majukumu yake ya utekaji. Read between the lines. Utaona anachosema DC wa Tarime. Ikiwa watu wanalalamika kutekwa, serikali inaingiliwaje? Ameweka alama ya swali hapo. Huyu anasema huyu DC anatafuta nini kwenye ofisi za umma, kwamba jambo la mtu kupotea ni swala simple hivi? Serious kabisa, hawa wahuni wanajibu hivi na bado wakazi wa maeneo yale mnawapa ushirikiano wa kazi kabisa. Unashirikiana vipi na mtu mwenye kauli za kama hizi? Okay, sawa, yeye amezungumza hivyo. Unasema tena wewe unyamaze kabisa, wewe ni gaidi usio na cheo tu. Kama mtu anaweza kupigwa kwenye mkutano wako na uko kimya, una utofauti gani na hawa wanaoteka watu? So hapa amemchana John Heche hapa. Nafahamu Sigrada alidundwa Kule Njombe. So anamwambia John Heche, wewe ni gaidi tu ambaye hauna cheo. Kama Sigrada alipigwa na wewe ukanyamaza, so unazungumza nini kuhusiana na hii? So comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Vipi kuhusiana na wewe, mtazamo wako ni nini? Mtazamo wako ni upi? Hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini hivyo ndivyo ambavyo John Heche ameonyesha kukerwa na kauli hii ambayo imetolewa na DC Goele, DC wa pale Tarime, akizungumza kwamba watu kupotea sio Tarime peke yake, kwa hiyo msiingilie serikali. Labda serikali inafuatilia kwa ukaribu zaidi suala hili, kwa hiyo watu waendelee kuwa pole, labda alimaanisha hivyo. Lakini kwa John Heche ameitafsiri namna hiyo. Wewe umeitafsiri vipi? Tuambie hapo kwenye comment.